Kifo chako mimi sina haja tena, ila kifo chako Mwokozi uliyekufa, nawe niwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe si miguu tu, osha tangu nyayo, hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo, hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo, na iwe kafara zangu nifanyapo kazi, hata imani timu, nikuone Mwokozi, hata imani timu, nikuone Mwokozi.
109.
Alisikia aliye yote, sana litang'ae, wajue wote. Sing. Alisikia.
Nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Chambuzi.
Itakuwa nyota.
Itakuwa nyota.
8, eh?
Fanyeni kazi zenu.
Ama ni 158.
Sing. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, kesheni taa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni na hiyo Injili
Kwa leo ninafikiri
sana wahubirini watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu, giza yasongea, na wengi wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja dakika ni hizi, Bwana ataletea mwisho wa kazi.
58.
Fanyeni kazi zenu hivi jua laja, wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuaye
Na tuwafundishe Yesu
Yesu ajaye,
tumfurahishe.
58. Oh.
Happy Sabbath.
Happy day.
Wacha niwasalimie hivi. Kuna wengi ambao tumekaa bila kuonana. Wacha kwanza nianze na ile ambao nitasahau. Kwa majina naitwa John Kalonda Muticha, niko na mke na watoto. Kwa hivyo siongezi zaidi ya hiyo, hiyo ingine mtaniuliza baadaye sababu ya masaa, sawa? Natakanga kufuata masaa. Jaribuni wenyewe kwamba jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani, jidhihirisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mumekataliwa. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Naomba tuinuke.
Msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana, kiumbe chake kipya akipenda sana, kutaka kutafuta alishuka chini, naye kwa haja yake akafa mtini. Na kila kabila kisha ndiyo moja, wokovu wake una Mwokozi mmoja, uzazi ni mmoja, moja tumaini, chakula ni kimoja, moja tumaini. Watu staajabu kwa mashaka yote yaipatayo nje hata ndani mote, ila watakatifu mwanga wakesha, usiku ni kilio, asubuhi raha. Mashaka na taabu hata vita vyake, yangoja matimizo ya amani yake. Ndipo kwa macho yetu tuone utukufu, kanisa ya kushinda itastarehe juu.
Mungu Baba, tuache tena katika mchana wa leo. Kuna furaha kwa nafasi ambayo umepea kila mmoja tuweze kuwa na kongamano hili kwa ajili ya kuinua na kulisifu na kuliinua jina lako. Tunapokumbuka kufa na kufufuka kwako, tusaidie Baba. Yesu aweze kunena ndani yetu ili tuweze kuwa na upya wa uzima na tunene kwa yeyote ambayo yanayostahili. Baba, ndipo tunapokuomba utupe mwanzo mwema hadi tamati njema, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Tena na natumai vile tunaendelea, tutaendelea kujuana zaidi, na zaidi ya yote Mungu atuandae kwa pamoja tuende mbinguni. Mungu awabariki.
Amina. Mzee tamatisha.
Asalimu hamjambo. Maranatha. Wangapi hawanijui? Kama wanijui? Ni wengi. Asante. Wengi wananijua. Na hata kama hunijui, maybe umewahi nisikia. Umewahi sikia Morio? Morio hiyo mnasikia ndio huyo. Mimi ni mmoja wa wale founder wa hii kanisa. Furahi sana kuwaona mkiwa hivi. Tulipokuwa tumeanza, ndio ilikuwa furaha yangu.
Ya tumaini lenye baraka, siku ya kilio na fadhaa haijatokea. Watatupa fedha barabara, wala watatupa fedha barabara, zote zitafunikwa na noti. Walizidi kuwa kwazo lao la kutokuamini. Siku hiyo watatupa fedha kwenye njia, na hakuna mtu atakayeziokota. Kila mtu akilia apate uzima. Fedha zao zilisababisha wachelewe. Siku hiyo watatupa fedha kwenye njia, na hakuna mtu atakayeziokota. Kila mtu akilia apate uzima. Fedha zao zilisababisha wachelewe. Vilio vya kutaka uzima vitasikika kwa lugha nyingi. Shetani amepamba dunia kwa mitego mingi, Binadamu wapende mali kuliko Mungu na kuwafariji kuwa wataingia mbinguni. Siku hiyo watatupa fedha kwenye njia na hakuna mtu atakayeziokota, kila mtu akilia apate uzima. Fedha zao zilisababisha wachelewe, siku hiyo watatupa fedha kwenye njia, kuna mtu atakayeziokota, kila mtu akilia apate uzima. Fedha zao zilisababisha wachelewe. Fedha haina uzima, bali ni matumizi ya duniani, haina damu ya kuweza kuokoa mtu. Mtafute kwanza Mungu wako, na hayo yote utazidishiwa. Mali na uzuri wa dunia ni mazigaombwe, siku hiyo watatupa fedha kwenye njia, na hakuna mtu atakayeziokota, kila mtu akilia apate uzima. Fedha zao zilisababisha wachelewe, siku hiyo watatupa fedha kwenye njia, na hakuna mtu atakayeziokota, kila mtu akilia apate uzima. Fedha zao zilisababisha wachelewe.
Tokeni.
Ondokeni kwangu, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Moto wa milele uliopewa Ibilisi na malaika zake. Sasa hawa malaika basi a guard of angels hawa wamedanganywa na shetani, si ndio? Basi wako na kazi maalum ya kufanya duniani hawa malaika, those demonic powers. Unasikia? Kwa hivyo kukataliwa, kukataliwa.
Utachukua.
Nimeandika hapa jina spiritual house. Spiritual house. Kuna kitu tulisomewa First Peter 2.
Na uongeze sauti kwa chini, hatukusikii huku nyuma.
Oh, niko chini.
Ah.
Oh, Mungu amenibariki na sauti. Kwa hivyo nitaitoa. First Peter 2:5 inasemaje? First Peter 2:2 to 5.
Inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Ndio? Yes. Ndio.
3. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. 4. Mwende yeye
Mwendee yeye.
jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Ndio. Jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu. Lakini halafu malizia hapo.
5.
Rudia hiyo 4.
Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu,
Yes. Lililokataliwa na wanadamu.
bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Bali kwa Mungu ni teule lenye nini?
Heshima.
Lenye heshima. Mwendee yeye aliye msingi, aliye jiwe kuu la pembeni, lakini wanadamu wamelikataa. Na lakini kwa Mungu ni jiwe lenye heshima.
Heshima.
Basi nani ambao katikati mwetu tutakubaliana na Mungu ya kwamba kama vile ambavyo tuko na jiwe Jiwe la pembeni, tutaomba Mungu atusaidie nasi tujengwe tuwe mawe yaliyo hai. Si ndivyo? Si hapa tuko na mafundi? Tuko na mafundi. Wanaelezea hivi. Baba Karaja na wengine hapa. Si tunajua kuweka jiwe la linawekwa, inafanywa nini?
Sio kabiro.
Inawekwa kabilo, si ndio?
Wekwa kabiro
Alafu sasa inaangaliwa na kitu kingine inaitwa square. Unaona?
na kamba.
Na nini ingine?
Kamba.
Na kamba. Alafu sasa huyo fundi anasema anakaa tu akiangalia kwa jicho moja. Na mimi nasikia wakisema hivi, that plumb inaachilia nafasi ya razor blade. Hii ni ukuta na hii ni kamba. Sasa hiyo kamba, yani hii ni kamba na hii ni ukuta. Hiyo kamba ifanye nini? Iachie nafasi ya razor blade. Je, hiyo jiwe limewekwa vile pembeni vizuri ama haijawekwa? Sasa nauliza hivi, hiyo nyumba inapokuwa ikipanda, kuna pahali ambapo itapoteza nini?
Hapana.
Haitapoteza. Lakini watu wengine. Hebu kwanza soma First Corinthians 3:11. First Corinthians 3:11.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Yes. Hakuna msingi mwingine yule uliyewekwa, Yesu Kristo. Halafu endelea.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Aha. Yes. Ya zamani. Yeah, si unaona vile watu wanakuja kujenga. Na raw materials ambazo haiwezi kusimama. Jamani, kuna pahali ambapo nataka tufike, ijapokuwa sikai sana, hiyo nawahakikishia. Haya. Kwa hivyo kuna msingi ambao Kristo aliweka na hakuna msingi mwingine. Hata mtu mwingine akuje aseme ndio huu, hakuna. Hiyo ndio msingi wa kweli na tunaujua na tunauelewa. Kisoma hebu nimekuwa nikijiuliza kazi ya Mungu itamalizikaje? Na ni akina nani ambao Mungu anatambua ni watu wa? Unajua hakuna kitu kizuri kama hicho. Si ndivyo? Na anatambua kwa sababu we have the spiritual house. Ni nani hao ambao watakuwa wamejenga that nyumba ya kiroho? Na kama watajenga basi imekwisha je? Si tumesikia hakuna msingi mwingine? Hakuna msingi mwingine by the way. Hakuna mtu mwingine akuja ajenge muziki isipokuwa ni yule Yesu ameweza kujenga, hakika utaanguka.
Anguka.
Utaanguka. Utaweza kuanguka. Ikawa mimi nimeweza kusema hivi. Unajua sermon kuna wakati inabadilikana inakuwa Bible study. Inakuwa Bible study. Ijapokuwa sasa siileti kama Bible study, ni sermon tu kidogo na naamini mtaipokea, mtaichukulia vile ambavyo itakuja katika masikio yenu katika masikio yenu mwenu. Haya. Kisoma hebu nionyesheni.
Kuhusu hekalu, Petro anasema hivi, yule kuja kwake ni jiwe lililo hai ambayo limekataliwa, kama vile ambavyo tumeweza kufanya nini? Kusema. Oh, inasema hivi. Sasa nimeruka hapo. Hiyo tulikuwa tumesoma. In the quarry of the Jewish and the Gentile world, the apostle labored bringing out stones to lay upon the foundation. Katika kware Wayahudi na gani? Na watu wa mataifa, tunaambia kwamba mitume walifanya nini? They labored. Walifanya kazi. So nauliza hivi, mitume walikuwa wametumwa wapi? Watu gani, aina gani?
Wayahudi.
Kwa Wayahudi na watu wa mataifa.
What?
Ati tumesemaje? Watu naona watu wanasinzia. Joto kali bwana.
Unasoma wapi? Hiyo ni hapo? Wapi?
1.3.
Hiyo iko hapo chini. 519. 24.
Inasemaje? 4, 4, 4.
Hebu nisome utafsiri. In the quarry of the Jewish. Umepata?
519 24.
Kuna dot 4.
Inasema hivi.
519.
Ndio 519. Dot, kuna dot 4.
Yeah,
519 kuna
596. Sorry. 596. 1.
kuna dot four.
Paulo alisema,
Now therefore you are no more strangers and foreigners.
sasa nyinyi sio wageni na
No more strangers and foreigners.
sio wageni na sio strangers,
Haya. But fellow citizens with the saints
lakini ni washiriki pamoja na watakatifu
and of the household of God,
na wa nyumba ya Mungu,
and are built upon the foundation of the apostles and the prophets,
na mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
and Jesus Christ himself being the chief cornerstone,
na Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni,
in whom all are fitted.
ambapo wote wameshikamana.
Fitly linked together.
Yes. All the building fitted framed together
Nyumba yote ikishikamana pamoja
groweth unto an holy temple,
inakuwa hata iwe hekalu takatifu
and in the Lord,
ndani ya Bwana ama katika Bwana,
in whom you also are builded together for an habitation of God through the Spirit.
ambayo hata nyinyi mmejengwa muwe makao ya Mungu katika Roho.
Yes, kwa hivyo tunaambiwa kwamba sisi sio nini? We are not strangers or foreigners, lakini sisi ni fellow citizens with the saints ambao tumeitwa katika nyumba ya Mungu, the household of God. Na we are built upon the foundation of the apostles and prophets. Kwa hivyo kama mitume ambao walikuwa wanaita watu kutoka kwa Wayahudi na kwa watu wa mataifa, kipindi hiki cha mwisho ambacho tuko, basi wale ambao watakuwa wamelay the foundation, yani wale wote ambao watakuwa kiongozi wao ni yule mwenye jiwe kuu la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Basi wako na ujumbe wa kupeana kwa dunia kwa Wayahudi, si wako naye? Yes, ujumbe wako naye, but wakati tu watakapoondokea what Christ Kazi. Na hapa tukubaliane. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa landmarks. Unajua nimekuwa nikijaribu kutafuta kwa sababu wakati nilipokuwa Makale,
Was a period of great event.
mwandishi mstari tafadhali.
Rudia.
Nasema ni LDE.
The passing of the time in 1844
Kupita kwa muda katika mwaka 1844
was a period of great events,
ilikuwa ni wakati wa matukio makuu,
opening to our astonished eyes
ikifunua macho yetu yaliyokuwa yameshangaza
the cleansing of the sanctuary
kutakaswa kwa hekalu
transpiring in heaven,
ikiendelea, iliyokuwa inaendelea mbinguni, inafanyika mbinguni,
and having decided relation to God's people,
and having
and having decided relation
na kuwa na kuamua kuwa na uhusiano na Mungu
to God's people upon the earth.
na vile, yani kutakaswa kwa hekalu mbinguni inahusiana na watu wa Mungu hapa duniani pia.
Also, the first and the second angel's message,
Malaika wa kwanza na wa pili na watatu
and third, unfurling the banner on which it was inscribed,
ikifunua bendera ambayo ilikuwa imeandika, ikipepea bendera ambayo imeandikwa
the commandments of God, the commandments of God and the faith of Jesus.
amri za Mungu na imani ya Yesu.
One of the landmarks under this message was
Sikia, sikia, ngoja kwanza.
Fungua huko.
Hebu taja Biblia tena.
one of the landmarks under this message was the temple of God,
Moja ya alama katika hii ilikuwa inaandikwa hekalu la Mungu
seen by his truth-loving people in heaven.
ambayo ilionekana na watu wanaopenda ukweli ikiwa mbinguni,
The ark and the ark containing the law of God.
Yeah.
na ile sanduku ambayo iko na sheria za Mungu,
Ta search.
The light of the Sabbath of the fourth commandment
Coka thutha.
nuru ya Sabato ya amri ya nne
Coka thutha.
flashed its strong rays into the pathway of the transgressors of God's law.
Tena. Tena.
iling'aa,
Search.
Flashed its strong rays into
Karibu sasa. Ile iko.
ikaonyesha mwangaza kali mkubwa
the pathway of the transgressors of God's law.
Naiguza. Kile.
katika njia ya kuvunja sheria za Mungu.
The immortality of the wicked, the non-immortality of the wicked
LDE.
Kule kutoishi milele kwa waovu
is an old landmark.
ni alama ya zamani.
I can call to mind nothing more that can come under the head of the old landmarks.
Siwezi kukumbuka kitu kingine ambacho kilikuja kwa jina la alama ya zamani.
Yeah, hiyo ndio. Hizi ndizo landmarks. They are immovable. Unasikia? They are immovable.
They move on.
Sasa hapo hapa imesema hivi, I can call to mind nothing more that can come under the head of the old landmark.
Landmark.
Lakini hizi landmarks zimeondolewa. Si zimeondolewa. Na basi watu wakacheka katika muziki mwingi. Na sasa mimi nauliza hivi, wale ambao wameitwa na mwito wa Mungu, hizi alama zitaondolewa? Hawataziondoa. Basi watafanya nini? Watazihifadhi.
Five.
Unajua hatutaweza kuweka kila kitu. Tunaanza kusema hiyo nilikuwa nataka tuulizane hivi kama wewe ujiulize. Haya. Iko 199. Testimonies for 50 199 199.2.
Nasema
50 199.
50 199.2.
99.
Huh?
Darkness are no longer are no more. Light and darkness are no more opposites than two that are the service of two of God and the service of Satan.
Ati nuru na giza ala,
Are no more opposites
yani ziko umbali,
than are service of God and the service of Satan.
yani ziko umbali kama vile huduma ya Mungu na huduma ya Shetani.
The prophet Elijah presented the matter in the true light
Nabii Elijah alionyesha jambo hilo katika mwangaza wake
when fearlessly appealed to the apostate Israel.
wakati bila kuogopa aliwaambia Waisraeli waliokuwa wamepotoka,
If the Lord be God,
ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni,
follow him. But if Baal,
na kama ni Baali basi mfuateni.
then follow him.
Okay. Alafu sasa pale chini inasema, we cannot with impunity break down a single barrier which God has selected to guard his people from Satan's power. Yeah. Yani hatuwezi katika mafikara yetu tuweza kuondoa nini? Barrier which God has erected to guard his people from Satan's power. Kwa hivyo Mungu kuna barrier ameweka kuguard watu wake. Na sasa hapo juzi tumeonyeshwa hivi. Elijah presented the matter in the true light when he fearlessly appealed to apostate Israel. Alipowaambia Waisraeli ambao wamefanya nini? Wameasi. Ya kwamba ikiwa Bwana ndiye Mungu wetu, ndiye Mungu wenu, mfanye nini?
Fuateni.
Mfuateni. Na kama ni Baal mfanye nini? Kufuata. Na sasa sauti ya leo ni nini? Haya, soma pale. Sasa kwa sababu ikiwa tutaondoa alama kama vile Elijah alifanya. Sasa lazima sasa Elijah wa leo atasimama na nini? Unajua mambo mengine ikiwa yani kama tutaangalia very keenly, very keenly hatutaelewa. Haya, inasemaje? Hiyo 199.4. Hiyo 199.4.
94 inasema, our only safety is in preserving the ancient landmarks.
Ati nini?
Our only safety
Usalama wetu.
Usalama wetu pekee
is in preserving the ancient landmarks
ni kwa kuhifadhi hizo alama za awali ama za awali,
to the law and to the testimony.
Mzee.
waende kwa sheria na kwa ushuhuda.
If they speak not according to this word,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
it is because there is no light in them.
Mimi yes.
bila shaka kuwa hapana nuru.
Mimi nauliza hivi. Tumeambiwa kwamba usalama wetu ni kurudi wapi?
Alama za zamani.
Ati nini?
Alama
Alama za zamani. Za zamani ndizo hizi. Sasa mimi nauliza hivi. Je, tumezivunja? Watu wamezivunja ama hawajazivunja? Sasa watafanywaje? Nani Elijah ako wapi basi? Kwa hivyo nani Elijah wa leo ni nani? Yule ambaye anarudisha watu katika the old what? Landmarks. Old landmarks. Na kiasi sasa tumevunjwa na sasa tumeweza kusoma mitume walikuwa wanaenda wakahubiri kwa Wayahudi na akina nani?
Gentiles.
And the Gentile. Sasa Elijah wa leo ni nani? Bwana asifiwe sana. Elijah wa leo ni nani?
Ni mimi na wewe.
Yeah?
Wale wamebeba ujumbe wa matengenezo.
Yeah, ujumbe wa wale ambao wamebeba ujumbe wa matengenezo. Warudisha watu katika nini? Kwa sababu zimebomolewa. Kwa sababu ya kubomoa the ancient landmarks. Ndio sababu unaona watu wa Mungu wameasi Kanisa lile ambalo Mungu alikuwa ameita limefanya nini? Limeasi. Unasikia kuondoa bana na kuleta ingine. Unajua sisi tunafikiria hiyo ni kitu rahisi. Hiyo sio kitu rahisi. Na kama kuna watu ambao wako katika ile bana ambayo iliweza kubadilishwa, basi hao watafanywaje? Najua tunasemanga hivi, hebu soma Testimonies. Nimebakisha mafungu tu mawili nimalize. Hiyo nyingine tutasoma, ingine nimeona ya kwamba hatutaweza kusoma yote. Ili nimalize. Sitaki kuwakalisha. 2TT. Ukisikia watu wanabatiziwa kwa kanisa, hapa mbele kuna chibwa watu wanabatiziwa hapo kwa sababu waliondoa landmark. Unajua hii mambo iko ndani sana. Hii mambo iko ndani. Usifikirie tu ni kutaja. Na hii maasi Mungu anakuja kukutana nayo. Yaani tunafikiria mapigo itakapokuja ni akina nani watakuja. Unajua mambo mengine tukitaja sijui kama watu tutaelewa. Kama Papa alibadilisha Sabato akaleta Sunday, unataka kuniambia ataachwa tu?
Juzi amewaambia Sabato ni Jumamosi juzi.
Wale ambao wamebadilisha landmarks, Mungu atafunga tu macho hivi, atafunga.
Tarehe 17, tarehe 17 mwezi huu.
Ilikuwa tarehe 17.
Na amewaambia ndio ya uumbaji, ndio Mungu
Haya, soma hiyo
Nasema gani?
32.1.
Na
Andika huko mahali.
32.1.
nini?
Testimonies Fellowship.
Testimony
2TT 32.1.
2 2TT 2TT.
2TT ED 32.1.
Inasema, now is the time when we should closely connect with God.
Ati huu ni wakati ambapo tunastahili kufanya nini? Kujiunganisha kabisa na Mungu
That we may be hid when the fierceness of his wrath is poured upon the sons of men.
ili tuweze kufichwa wakati ambapo ghadhabu ya Mungu itaweza kuangushwa katika kwa watu yake.
We have wandered away from the old landmark.
Tumefanya nini?
Tumetanga mbali
Tumetanga mbali na
Alama ya
alama za zamani.
alama za zamani. Halafu
Let us return.
wacha tufanye nini?
Turudi.
Turudi.
If the Lord be God,
Na kama
serve him.
kama Bwana ni Mungu, mhudumieni.
Mtumikie. If Baal,
Kama ni Bwana
serve him.
fanya nini?
Which side will you be on?
Yes, which side will you be on? Je, sasa kwa hivyo basi sasa mtaweza kuungana aje na watu ambao wamekataa landmarks? Kuna uwezekano? Haiwezekani. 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 Wale watu ambao wamekataa pillars na foundation. Unajua hatukuingia kwa foundation, hata kwa pillars, hata kwa landmarks, hatujaingia sana. Lakini hiyo ndio ambapo tulisoma katika kitabu cha Counsels Prophets and Elders.
Nabii akiwepo wakaweka muziki na watu tunaambiwa hivi, that's the same 206. Many of our people don't know how
The foundation
the foundation of our faith was laid.
was laid.
Was laid. Wengi hawajui, hata baadhi wana matengenezo, na tunastahili mtumishi, watu wafundishwe hiyo, waelewe. Hao ndio Mungu anakuja kutumia. Unajua hizi message tano hizi ndio zimebeba ujumbe wa Mungu wa mwisho. Tusifikirie ni unajua we are gathered. Kuna sasa tunasema many people gather messages. Wakisema these messages they are the true. Lakini sio hiyo. Lakini tunaambia turudi katika ancient landmark. Ancient landmarks.
Alama ni zamani.
Ancient landmarks. Wacha nisome ya mwisho, sitasoma ingine. Sababu hayo mengine wacha niache. Tuko wakati wake CG 495. CG 495.1 CG. Sasa ni kitu gani ambacho kinasimamisha meli
Anka.
inapoenda katika haba?
Nanga.
Eh? Nanga ni nini na Kiingereza?
Nanga.
Anka.
Anchor. Sasa mimi nauliza ni kanisa gani ambalo haliwezi kusimama? Inaweza kusimama ama ni meli? Si watu wanasema meli, ukienda kwa wengine wanasema hapana. Sasa usiondoke kwa meli, lakini hiyo meli haina anchor.
Anga.
Na inaenda kufanya nini?
Kuzama.
Kuzama.
Haitafika katika haba. Haitafika. So, are we examining ourselves? Kwa sababu ikiwa mtu amebeba huu ujumbe huu na anauhubiri, Brother Jared, hutakuwa na wakati wa kuemphasize tuanze kuongea juu ya mtu mwingine, kwa sababu ni kitu gani ambacho kinakuongoza? Ni ujumbe. Hutakaa pahali kuanza kuzungumza mambo ya mtu. No. Ujumbe ndio utakuwa ukikuongoza. Na hilo ndio kanisa limeitiwa. Lakini shetani amepia watu kanisa washiriki jumbe yani message zingine ambazo wanazifuatilia sana kuliko ule ujumbe ambao tumepewa.
Tumepewa.
Hiyo ni Mungu atusaidie sana. Inasema nimetaja gani?
CD
CJ 495.
Paragraph 1
4.
495.1 teach.
495 ama 495.
Sorry. Inasema ya kwamba teach sound doctrine.
Ngoja kidogo 495.
Hmm?
495.1.
Point.
1.
Inasema ya kwamba those who have seen the truth and felt its importance,
Hapo ukiangalia pale juu inasema preparing for church membership. Inasemaje?
those who have seen the truth and felt its importance
Wale ambao wameweza kuona ukweli na ukaona ni mzuri sana.
and have had an experience in the things of God,
Na wako na
Ujuzi katika mambo ya Mungu,
katika mambo ya Mungu.
are to teach the sound doctrines to their children.
na unastahili kufundisha mafundisho yenye sound doctrine, mafundisho.
Ile ukweli.
Kuna vile Kiswahili kinatumia hiyo word sound doctrine, mafundisho ya ukweli kwa watoto wa Mungu, lakini haijui hiyo jina
Sound kueleweka.
Wanahusishwa na nini? Na ujumbe.
Ujumbe.
Kwa hivyo sasa, hebu tuelezane hivi, wale ambao wameungana nasi ama wameungana na watu wa Mungu siku ya leo, ujue unapokuja katika kweli, wewe ni nani? Kwani ni jina gani umetajwa hapa?
Seventh Day Adventist.
Fuata. Hata kuna swali linaulizwa hivi.
Are we ashamed
Are we ashamed?
No.
of our name?
Are we ashamed of our name?
No.
Unajua watu hawaonagi kama jina liko na nguvu.
Iko na uzito mkubwa.
Utakuja kusoma hapa usikie. Hata sio leo, sio sasa. Lakini tutapanga hiyo mambo. Haya, endelea, endelea.
Tumeambiwa ya kwamba they should make them acquainted with the great pillars of our faith, the reason why we are Seventh-day Adventists, why we are called as were the children of Israel, to be peculiar people, a holy nation,
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Okay. Seventh Day Adventist wameitwa kama peculiar.
peculiar,
Nasikia brother Daniel. Peculiar kama Waisraeli. Si statement ya peculiar people. Halafu
holy nation, separate and distinct from all other people,
uh-huh. Taifa teule kando na nini?
na watu wale wengine wote on the face of the earth.
Na watu wale wengine katika ulimwengu wote, katika dunia yote. Halafu
Uso wa nchi.
These things should be explained to the children
hii mambo tunaambiwa kwamba tufanye nini?
in the simple language.
Watoto wote yani wafanye nini? Washauriwe, waelezewe.
Is
Watu wote waambiwe kama watoto wadogo.
Yani watu wote waambiwe kama watoto wadogo.
Watoto waambiwe kwa lugha ya
ni watoto
Ni watoto ama
rahisi.
tunaambiwa tufundishe watoto wetu
Watoto wafundishwe kwa lugha rahisi.
tufundishe watoto wetu halafu
kwa njia rahisi ambayo watakayoielewa, easy to be understood, and as they grow in years,
kwa njia rahisi. Ndio. Na kama watakapokuwa wakifanya nini?
wakiendelea katika umri,
Wakikomaa kwa imani.
Wakiendelea na kukomaa kwa imani,
the lessons imparted should be suited to their increasing capacity.
zile lesoni ambayo wameweza kuelezewa, yani itafanya nini?
Mafundisho yaendeshane na uzoefu wao kwa imani.
Mafundisho yaendeshane na vile ambavyo wanavyoendelea kukua,
Wanavyoendelea na kukua, mafundisho yaweza kufanya nini?
until the foundation of truth have been laid broad and deep.
Yes. Tumalizie hiyo.
Hata misingi ya imani ikaweza kuwekwa kwa undani na kwa upana, kwa upana na kwa undani.
Kwa upana na kwa undani.
Kwa upana na kwa undani. Kwa hivyo watoto wanastahili wafundishwe ama wasifundishwe?
Wafundishwe.
Wafundishwe vizuri kadri wanapoendelea na kukua. Unajua mimi sikuzaliwa katika usabato. Mimi huu ujumbe nilipokea kwa Mungu, yani Mungu